Nilimweleza kwamba tutakwenda kuonyeshana kati ya mwenye nyumba na mwenye pesa nani anajeuri. Sasa imekwenda kuonyesha baina kwamba pesa ina nguvu kuliko nyumba. Pesa inaweza kuhamisha mlima, pesa inaweza kuhamisha bahari. Pesa unaonaga watu wengine unakuta mtu jumba karibu lotion 6 na lishusha lote, hapo anakwenda kujenga upya. Kwa hiyo na mimi KMC AK mama mwenye nyumba yangu nimweleza mimi nakuja kushusha gharika hapo hapo uliponipangia. Wewe ndo mwenyeji, kwa hiyo wewe ndo ulonipangisha hiyo nyumba, lakini nakuja kukushushia gharika hapo hapo. Baba nimempiga pila moja linaitwa Falling Square. Bwana sita.
Gusa chia twende kwao.
Yaani kwanza sasa hivi sio gusa chia twende kwao. Gusa chia tutangaze tena ubingwa. Na sasa hivi tunapiga nyingi nyingi kwa sababu mtoto wa Mudi anasema ubingwa anautaka. Sasa hivi nimeamua kugudua nyingi nyingi ili tutakapokwenda kufungamana kipointi kwa mwisho wa msimu tunakwenda kuangalia idadi ya magoli. Mpaka sasa hivi katika magoli mtoto wa Mudi nimemtupa mbali sana. Nina magoli kama kifuru fumbi, magoli kama yote. Kwa hiyo mtoto wa Mudi yule mwambieni aache ukinyemba. Na mimi niliwaeleza tangia mchana yangu ukikuta ole wako ukutane na Yanga ambao haijalogwa ndugu yangu, utakutana na kihama.
Ya moto kweli kweli.
Yanga ni ya moto kaka.
Kwani Yanga imelogwa?
Ile tunacheza na KMC ile na nani JKT. Akaka hapa tutupia ukinyemba na naye tutupia ukinyemba mtoto wa Mudi. Niwaambieni watoto wa Mudi, waache ushirikina, watumie wachezaji wao akina Debola, waache ukinyemba, waache ushirikina. Tunawaomba bodi ya ligi pamoja na TFF, mpira wa miguu kwenye mambo ya ushirikina haitakiwi. Sasa watoto wa Mudi wale wanaloga sana, na mimi niwaambie mashabiki wa Yanga, sisi mimi nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, nawaambia mashabiki wa Yanga, adui namba moja kwenda kutangaza ubingwa ni mtoto wa Mudi. Sisi tunaelewana sijui. Hata juzi tumemwona Ame msemaji wao kakiri wazi kabisa mchana kweupe, anasema anakwenda kucheza mechi zetu kwenye mambo ya ushirikina mpaka anahakikisha kwenye tone la mwisho. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumejiandaa kukabiliana na vyovyote, na ndio maana sasa hivi tunaamua kudufunua nyingi nyingi.
Bwana harusi mtarajiwa Stephane Aziz Ki ametoka na hat-trick leo, unazungumzaje kiwango chake?
Kama wewe nimepiga
Pengine anaunyemelea tena utop score kama msimu uliopita.
Kwanza nashukuru sana kiwango chake kinarudi. Namshukuru sana mpendwa wangu kijana wangu Mr. K aka bwana harusi mtarajiwa. Na hisi karibuni karibuni hapo kuna ndoa moja takatifu. Na ndoa hii ameamua kuiweka wazi hadharani kila mtu ajue, na hisi kuweka wazi vile kwamba kila mtu atakayepata nafasi aende akafinye cha mtume pale. Lakini juzi juzi tumeshuhudia ndoa ya Ame amefungia kwenye korido. Yaani haina hata shahidi, hata mjumbe, hata mwenyekiti, hata shehe hayupo. Ile ndoa ya kihuni ndugu zangu, ndoa ni baraka ndugu zangu. Kama unavyoona Aziz Ki sasa hivi katangaza wazi kabisa, anakuambia mnamo tarehe 15 mwezi wa 3, anakuambia kuna Falling Square, yani kuna harusi ya Mr. Aziz Ki, Mr. K MVP msimu uliopita, aka Mrs. Mobeto. Sijui tunaelewana sijui. Kwa hiyo hapo sasa namuomba Mrs. Mobeto pamoja na Mr. K, naomba watupe kadi za mwaliko. Tunamisi sana.
Wewe harusi unao unatamba nayo.
Harusi ipo na tunatamba nayo kwa sababu amejiandaa. Unajua mpaka mtu anakwenda kutangaza waziwazi kama vile huyo mtu akajiandaa. Ukimwona mtu atangaze harusi, ujue hela mfukoni hana kaka. Anajua hata nikiwaalika watu wanakuja kula nini. Lakini Mr. K na Mr. K mpaka sasa hivi kwanza nimshukuru, naona kiwango chake cha kwenda kugombea kiatu cha Golden msimu uliopita alikuwa MVP. Naona kinarudi tena. Kwa sababu mpaka sasa hivi ana goli zake 10 bila kukosea. Alafu pale alikuwa wanamfuata ni mdogo wangu Clement Mzize. Na Clement Mzize leo asingetoka mapema, naona hata leo mwenyewe angekuwa anatoka na goli. Lakini wale nani JKT Tanzania wametupigia mpira yake ya kuinyamba, mwisho wa siku ameniumizia kijana wangu yule Clement Mzize. Kwa hiyo sasa tunashukuru kwanza huku kwetu sisi. Ukiangalia kwenye ile top scorer ya ufungaji wapo wengi kweli kweli, akina Max wamo, Aziz Ki kama yule amekuwa top scorer. Ukiangalia ile kuondoka na mpira. Alafu sisi ndio tunaongoza kubeba mpira TF. Uongo ndugu zangu? Huu mpira kama wanne bila kukosea leo mpira wanne huu. Kwa hiyo sisi kwenye kuondoka na mipira ya TF hapo tujambo. Kwa hiyo namshukuru kiwango cha Aziz Ki. Na wasiwasi uwanja ule wa nani ule? Wa Chamazi kule. Aziz Ki alikuwa na logo, alikuwa anatupia ukinyemba. Lakini kaja hapa hapa tulogeki kule mbele kanisa, huku nyuma kanisa. Kwa hiyo hapa watoto wa Mudi Aziz Ki anashindwa kumloga. Kwa hiyo naona ubora wake unarejea tena.
Wape neno wapinzani wako au majirani wako wekundu wa Msimbazi Simba, waambie kwamba wanaweza karudi kweli pale juu au nyinyi tayari ndio mshachukua tayari mpaka mwisho wa msimu mtakuwa mnaongoza.
Kwanza leo nimepanda hapa sishuki tena. Hilo ndo la kwanza, kwa sababu nikiangalia mechi zilizobaki kuma kukata utepe wa 2024-25 zimebakia mechi kama 12 bila kukosea, mechi 12. Kwa katika mechi 12 hizi na kwenda kuruka na mtoto wa Mudi. Ndio maana nimesema kama mtoto wa Mudi ataacha kuloga mechi zetu, ukutane na Yanga ambao haijalogwa kama hii ya leo hii. Nina imani kabisa mtoto wa Mudi kwenye ubingwa hatoboi. Kama leo inaona nimeshinda leo goli 6 na mechi ya Jumatatu dhidi ya Black Star tunashinda tena. Ndio maana nimekwambia
Wanasema nyinyi mnakutana na timu dhaifu ndio maana mmeshinda goli nyingi nyingi.
KMC msimu huu yuko bora.
Tunakwenda 2021 22 KMC kwenye uwanja wa Chamazi kule. Tulitoka nilibagajiwa 5 kama unakumbuka, kama mnakumbukumbu. Katika tano hizi mtoto wa Muji kwenye vile timu vibonde, yeye mtoto wa Mudi mwenyewe yumo. Nilimbagajiwa 5 kule. Mechi iliyofuata tukashinda 1. Sijui unaelewana? Msimu huu 2024 25 KMC mechi ya kwanza tumecheza Chamazi kule. Nimeshinda 1 mpaka akasema KMC sasa hivi ana ubora. Sasa tumetoka kule ulikuwa unatupia ukinyemba mtoto wa Mudi na yule shoga yake nani mfunga madishi Azam kule. Tumetoka kule sasa hivi tupo hapa kwenye uwanja ambao unauita Jangwani 5 Square. Sasa hivi hapa ni mwendo wa 6-6 katika mechi mbili za mwisho tuna goli 12 duniani kote. Nitafutie, nenda kagugo kwenye magugo kote huko. Hamna timu ambayo imeshinda mechi mbili goli 12. Kwa hiyo hizo katika goli 12 ndio maana nimekwambia kama mtoto wa Mudi ataacha ukinyemba hata kesho siku ya Jumatatu zidi ya Black Star nashinda 7 hapa. Ndio maana nimekwambia kama mtoto wa Mudi ataacha kutufuatilia na kutuloga, hapa kuna mtu atakuja kupiga goli 20 hapa. Hapa hapa mtu atakuja kupiga goli 20 hapa. Mimi nimekwambia mimi kaka, kwa sababu huyu mama mwenye nyumba huyu nilimueleza chukuchuku alichonga jana, yule kiumbe alitema mate. Nikamwambia chukuchuku mboga ambayo sio na viungo utakwenda kukutana na Yanga. Usiongelee vibaya ndugu, ukiongelea vibaya ndio nakwambia domo la ponza kichwa. Kwa hiyo huyu chukuchuku kawaponza wezie. Unakumbuka kwenye mechi wale walikuwa wanajiita MC Ken Gold. Unakumbuka Morrison aliwachonganisha wazee kawauzia jumba bovu. Nimekuja kumdondosha kifurufundi cha magoli 6-1. Kwa hiyo hata chukuchuku alipochonga jana akamwambia tutakutana kesho baba. Nimemdondoshia Falling Square 6-1. Na napiga nyingi nyingi alafu nyinyi kwamba mimi ninapopanda pale juu waga nashinda na unakwenda kwa kishindo. Yaani nachukua pointi 3 na goli zangu kama 6. Lakini Toto la Mudi likienda pale juu pale linashinda vigoli viwili tena vya kubewa. Lakini mimi napiga kuanzia goli 6. Kwa hiyo waga nakwenda kwenye msimamo wa ligi kwa kishindo. Yaani sasa hivi naona baridi kali. Na baridi hili nakwambia nitaomba makoti, nitaomba mashuka. Hapa sishuki tena mimi. Kwa sababu leo mimi nimecheza na Jumatatu narudi tena. Ilitakiwa kesho acheze na Dodoma Jiji. Sasa Dodoma Jiji amepata ajali. Tuwaombewe ndugu zetu wapate unafuu ili warudi na mapambano mengine yanaendelea. Sasa mtoto wa Mudi anafunga safari anaenda kwa mtoto wake yule Namungo ile. Maana utaanza kucheka mtoto wake kivipi? Namungo na watoto wa Mudi, mmiliki wa Namungo. Aya, ana kadi namba 2 ya watoto wa Mudi. Kwa kula anakwenda kukutana shamba la bwana hili, mbuzi wa bwana hili, pipa na mfuniko. Si unaelewana? Namungo na watoto wa Mudi, shamba la bwana hili, mbuzi.
Ya kweli hayo?
Mmiliki wa Namungo.
Si kama nyinyi na Singida Black Star.
Nani? Jamani, mimi tawi langu lilikuwa moja tu, ni Toto Africa. Mimi na undugu na Black Star ndugu zanguni. Mimi hebu angalia kwanza.
Mmemchukua mpaka kocha.
Wewe ukitaka kama ukitaka ngoja.
Mmemchukua mpaka kocha.
Aha. Kwani watoto wa Mudi sio kuchukua, sema nimemnunua tena kwa pesa ndefu. Hapo nyinyi waandishi wa habari bwana, mbona mnataka kunichekesha? Nyinyi mnasema sisi tumemchukua kocha Singida. Kuna mtu alikopaga na nani kocha kutoka pale Coastal Union, lakini msemi jamani, mnamuona mtoto wa Mudi mpaka leo anadai alikopa kule kama kikoba kule kwa Coastal Union. Yule mgunda yule, haja mpaka leo hajalipa chochote. Kwa hiyo sisi yule sio tuseme tumemkopa, sisi tumemnunua kama yule pale sasa hivi. Tena leo yeye mwenyewe anasikitika anasema goli 6 chache. Ndio maana nimekwambia hapa ukikutana na Yanga siku moja ambaye haijalogwa, kuna mtu anakuja kupigwa 20 hapa. Na ukitaka subiri hiyo tarehe ngapi? Hiyo tarehe 8. Lakini katika tarehe 8 subiri siku ya Jumatatu, yule Black Star muda atakuja kula ngapi hapa? Asipopigwa 10 hapa mimi sijui mimi. Ndio maana nimekwambia watoto wa Mudi waache kutuloga, watoto wa Mudi waache utimanyongo. Eh bwana, yani mimi kwanza sasa hivi yani nawatangazia umma na wananchi wote. Yani ukiona jezi imeandikwa hapa Sando Nongo wa Melo waliokufa na ngoja parapanda, ukutana nao huyo ni adui yako namba 1. Si nielewana sijui. Kwa hiyo mechi hii tumeshashinda, tumeshamaliza. Mama mwenye nyumba nimempiga kipigo cha Falling Square. Mwambieni chukuchuku endelee kuchonga.
Mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba.
Wote umepangishwa.
Sasa naye, sasa hapo ndio imeonekana kati ya mwenye nyumba na mpangaji nani mbabe? Mbabe mwenye mpangaji au unasemaje? Kwa sababu yeye ndio mwenye nyumba, mimi mpangaji. Nani mbabe? Nani mbabe?
Chukuchuku atakufukuza.
Chukuchuku. Baba, pesa ndo kila kitu kaka. Kwa sababu mwenye nyumba ili aweze kula ananitegemea mimi. Sijui naelewana. Alafu mimi na hela naweza kwenda kula popote. Naweza kula kwenda popote na nikalala popote, sina hela. Kwa mama mwenye nyumba hata leo aseme kwamba ondoka, naenda kokote bana. Morogoro kule hakuna hata timu, kuna kiwanja cha Jamhuri, naenda kupanga kule mimi naishi mimi. Kwa mama mwenye nyumba nimeshamdondosha kifuru fumbi cha magoli. Sasa hivi mwambie naenda kacheza na kucheza gari shindo dhidi ya nani hapa, kachonga chonga sana hapa. Sasa amekutana na wakurungwa. Baba nimempiga Falling Square. Baba kipigo kitakatifu hiki. Na hii salamu hii imfikie mtoto wa Mudi tarehe 8 mwezi wa 3. Mtoto wa Mudi atanieleza ni kwa nini mbuzi ana mkia mfupi.